Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi.
Kwa majina naitwa Inspector Claudia Dominic Msele, mkuu wa dawati la jinsia na watoto wa wilaya yetu pendwa ya Mkuranga. Mtoto wa Mkuranga, mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza. Mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza. Mtoto wa Mkuranga. Kuna wimbo wetu tunaimbaga shuleni, si ndio? Ule wa Don't Touch, mnaukumbuka? Ndio. Tunaweza tukaimba? Ndio. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Sasa inabidi muonyeshe kwamba mnatakiwa msiguswe wapi na wapi. Usiniguse. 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 Awi. Kidogo mimi kwa kuwa naongelea ukatili, ukatili uko wa aina nyingi, lakini leo nitazungumzia ukatili wa aina tatu: ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono na ukatili wa kihisia. Awi? Awi? Watoto awi? Jamani, kwenye wilaya yetu ya Mkuranga ukatili wa kijinsia na ukatili wa kihisia kingono upo, lakini siku hadi siku kwa sababu ya elimu unazidi kushuka kwa kiwango, na watu wanaofanyiwa ukatili ni mtoto wa miaka 9, 6, 7, 5, 2, 1. Awi? Ukatili wa kingono ni kulawitiwa na kubakwa. Kulawitiwa na kufanyaje? Na hii sio siri kwamba watoto wanalawitiwa na watu wanaowaamini. Watu wanaowaamini ikiwepo viongozi wao, walezi wao, baba zao wazazi, walezi, mjomba, bodaboda, mtu yoyote ambaye anaweza akamwaminisha mtoto kitu na akakubali na akafanyiwa ukatili wa kubakwa na kulawitiwa. Awi? Awi? Sasa basi, katika ukatili wa kimwili ambayo mtoto anapigwa kupita kiasi, watoto wazazi mnakuwa na sintofahamu ya kwako na baba, lakini unapeleka hasira kwa mtoto, na hii inamuumiza mtoto, unampiga kupita kiasi, kiasi kwamba mtoto anapata majeraha ya kimwili na anaathirika kisaikolojia, kwa sababu anayefanya tukio hilo aidha ni baba wa kufikia, mama wa kufikia, mama mzazi, baba mzazi, kaka, mjomba na hata mlezi. Awi? Mtoto wa Mkuranga, Elimu kwanza.
Elimu kwanza. Mtoto wa Mkuranga.
Na elimu hiyo hiyo ni ya dini pia, eh? Sawa? Elimu ya nini?
Ya dini.
Nayo iwepo. Nashukuru sana Shehe kwa kutualika leo kama dawati la jinsia na watoto, kwa kuwa mimi nikihubiri peke yangu kuhusu ukatili ujumbe utafika, lakini hautafika kwa kiwango kikubwa, ila tukihubiri wote kuhusu ukatili tutamaliza kabisa ukatili kwa wilaya yetu ya Mkuranga. Awi? Awa? Nasikilizana jamani? Ukatili huu ambao unaongezeka kwa kasi, watoto wa kiume kugeuzwa kuwa wake za watu. Kuanzia leo, kwa dua hizi tunazoziomba, akina mama, akina baba, tushirikiane kwa ajili ya kusaidia na kuwa mabalozi wa watoto wa wenzetu, wa kwetu wenyewe, watoke katika hili janga ambalo mtu anajisikia huru kutangaza yeye ni shoga, yeye anamfundisha mtoto, anamuonyesha picha, anamuelekeza, kwa sababu mtoto yeye anamwamini mtu mkubwa aliyemzidi kidogo kwamba kila anachomwambia ni kiko sahihi, kumbe hakiko sahihi. Awi? Mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza na ya dini, elimu na ya dini. Sasa chanzo cha ukatili kwenye mambo mengi yanayotokea, kwanza kabisa ni kupewa tafsiri mbaya ya maandiko ya dini. Utapewa tafsiri mbaya ya nini? Mtu anajitokeza anaanza kutoa tafsiri mbaya kwa watoto, kuwaelekeza kwamba ukienda huku wanafanya hivi, nchi fulani wanaruhusiwa kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, lakini tamaduni za nchi yetu pia haziruhusu. Kizazi aliyezaliwa na mwanamke aoe mwanamke na azae, na sio kuua kizazi cha mwenzie. Awi? Aliyezaliwa na mwanamke na afanyeje?
Na awe azae na sio kuua kizazi cha watoto. Watoto nyie, kuna kitu Mungu ameweka mbele yenu. Nyie Mungu anawatumia sana kwa sababu wanajua akikuua we mtoto taifa linadidimia. Nimesemaje? Akiua nguvu ya mtoto ina maana kesho hamna kijana, hamna msichana, hamna afande, hamna diwani, hamna mwenyekiti, hamna mbunge, hamna rais. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwa ajili ya kutekeleza swala hili lote la ukatili. Awi kingine, kutokuwa na hofu ya Mungu, kutokuwa na hofu ya nani? Najua wote watoto mmekuwa hapa mna hofu ya Mungu, si ndio? Watoto wote na wazazi na walezi tushirikiane kwa ajili ya kuwafundisha watoto maadili mema ya dini. Hakuna mtu ambaye hana dini Tanzania. Kama usipokuwa upande wa Kikristo basi tuko upande wa Kiislamu, si ndio? Kwa hiyo tuwape matafsiri mazuri na kukosa. Watoto wengi wanakatiliwa kwa sababu ya kwanza, wazazi kuwa bize, kushindwa kufuatilia watoto wako, watu wanaokulea watoto. Na nyie kama mlivyo hapa mnasikiliza mawaidha ya dini, naombeni mkawe balozi wazuri kwa watoto ambao hawajaweza kufika hapa. Tunaelewana? Tunaelewana mtoto mzuri? Tunaelewana mwanangu? Nimesema kwamba ukawe balozi mzuri kuambia afande kasema kwamba kuanzia leo usiniguse hapa, usiniguse sehemu zangu za siri, usinitekenye, usinitawaze, na pia usinifanye mchezo wowote mbaya ambao ni ukatili wa kubakwa na kulawitiwa. Nimesemaje? Nyie jamani, na ambaye anafanyiwa hivyo atoe taarifa hata kwa shehe, mimi ataniambia tutakulinda, sawa eh? Kuna haki za watoto. Kwanza, mtoto una haki ya kulindwa. Nimesema una haki ya kufanyaje? Una haki ya kupendwa. Haki ya kufanyaje? Haki ya kuwa na utaifa. Haki ya kufanyaje? Haki ya elimu. Haki ya nini? Haki ya kuabudu kama leo hapa. Haki ya kufanyaje? Awi. Kwa sababu hiyo sasa, asitokee mtu kukudanganya, kukuingiza katika vitendo viovu ambao ni ulawiti, ubakaji na kwenda kujiuza au kuambiwa fanya kitu fulani kwa ajili ya kupata kitu fulani. Nadhani watoto wote ni wa Mwenyezi Mungu, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Asitokee mtu akakudanganya neno la Mungu linasema hivi, tafsiri inasema hivi, wewe mwenyewe umeanza kujifunza ukiwa mdogo na usiamini, si ndio? Amini kile ambacho kipo kwa Mwenyezi Mungu na usiamini kwa ajili ya kutumia mwili wako vibaya ukawe mke wa mtu, si ndio mtoto wangu wa kiume? Asikushike mtu, asikufanyie mtu, awe shehe, awe afande, awe diwani, awe mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Nimesemaje? Mnanisikiliza? Wakati tunamwomba Mungu kwenye hili fungu la mwisho sasa, tumuombe Mungu tusikutane na mtu mbaya ambaye anaweza akatufanyia ukatili. Umeelewa eh? Chanzo chengine ambacho watoto wanafanyia ukatili ni ndoa zisizo rasmi. Mama anaolewa. Mama kuolewa ni haki yako, kuachika ni haki yako, lakini naomba pia kuanzia leo kumlinda mtoto iwe ni haki yako. Kumlinda mtoto iwe ni Watoto wengi wanaolawitiwa ni kwa sababu wanaachwa na watu ambao sio sahihi, watu ambao sio nini.
Haki yako. Sahihi.
Na nyie watoto, kwa sababu tuko kwenye mfungo, na hata tukimaliza mfungo msiende kwenye ubanda kule ambao wanaonyesha mapicha mabaya. Mmenisikiliza? Kuanzia leo tumfuate Mwenyezi Mungu kwa miguu yetu, kwa roho yetu na mwili wetu, si ndio?
Ndio.
Mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza.
Elimu kwanza. Mtoto wa Mkuranga.
Naomba mkawe mabalozi kwa watoto ambao hawajafika hapa. Wazazi, naomba kila mtoto awe ni mtoto wako, sio tu mtoto ambaye ni wa kwako uliyemzaa ndio anaweza ukamkemea. Hapana. Kama unaweza kuwa balozi wa mwingine, hata Mwenyezi Mungu atakulindia mtoto wako. Mlinde mtoto wa jirani yako, mlinde mtoto anayepita barabarani, tusaidiane, kwa sababu mtoto wa Tanzania mtoto wa wote. Awi awi. Kwa ambaye anaona ana shida yoyote, anayeishi na mtu ambaye anajua kabisa anamnyanyasa, anamtukana, huo ni ukatili. Matusi ni ukatili. Matusi ni nini?
Ukatili.
Kama unapigwa ni ukatili. Kupigwa ni nini?
Ukatili.
Kutumwa ukafanye kazi ambazo ziko chini ya umri wako ni ukatili, sawa eh? Na msiombeombe, kwa kuwa kipindi hichi cha Idi tunawaomba watoto msikae kwenye barabara kusema naomba Idi yangu, naomba Idi yangu. Nao ni ukatili, mmejifanyia ukatili wenyewe, si ndio eh?
Ili kuepusha ajali barabarani na mambo mengine yasiyofaa. Awi mtoto Mkuranga, elimu kwanza. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanaenda kuwa mabalozi? Mimi naomba nizunguke upande wa kule niongee na mama.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.